Kwa sababu tuko nyumbani, tunaweza tukasema kwamba ni hasara, lakini mpira wa miguu una matokeo matatu: kuna kufungwa, kusare na kushinda. Kwa hiyo katika yale matokeo matatu tumepata tokeo moja, kwa maana kutoka sare. Na ukiangalia Azam wamekuwa na momentum nzuri katika mechi zao ambazo wametoka kucheza. Pamoja na kwamba Tabora tulikuwa na momentum ambayo haikuwa nzuri kidogo baada ya kupoteza mechi ya kwanza na Simba na mechi na Namungo tumesare. Kwa hiyo tumekwenda kuanza duru ya pili leo hii na Azam ambao nilikuwa ni mechi ya kisasi, na bahati mbaya kisasi hakijalipika vizuri kama ambavyo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo mechi tayari imeshaisha. Kikubwa ambacho tunachoangalia sasa tu focus, tunamsubiri Singida Big Stars siku ya Jumapili hapa hapa nyumbani, tuone tunakwenda kufanya kitu gani. Lakini tunawapongeza sana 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 wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi kwa maandalizi ya mchezo huu ambao wamefanya, na pamoja na kwamba tumetoka sare, lakini tunawapongeza leo wamecheza vizuri sana, na unaweza ukaona tumepata nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya hazikuwa katika upande wetu, na mwisho wa siku tumepata pointi moja na hivyo kwenda kujipanga katika michezo inayokuja.
Christina, kwenye mechi ya Singida Fountain Gate, kwenye mechi ya Namungo ulizungumza kitu kwamba Tabora United inahitaji muda kurudi kwenye ushindani wake. Pengine sasa kwa namna ambavyo umecheza leo ndio kiwango ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba kitakuwa kama cha mwendelezo au tutegemee tena ubora mwingine zaidi ya ambao umeuona hapa?
Leo wamecheza vizuri vijana wetu, wamecheza vizuri sana, yani hatuna doubt. Changamoto ilikuwa ni ndogo ndogo tu kwamba kwa sababu nafasi ambazo tumezipata hatukuweza kutengeneza zikawa goli na mwisho wa siku kupata point tatu, lakini kwa maana ya kucheza wamejitahidi vijana wetu wamecheza, na ndio maana tunasema kabisa kwamba kama uongozi tunawapongeza na tunaamini sasa kile nilichozungumza katika mechi yetu dhidi ya Namungo ndio kile ambacho tunakwenda kutengeneza. Performance ya leo ambayo wamecheza, naamini kwa performance hii itakwenda kuongezeka maradufu. Mechi na Singida lazima tutakwenda kupata alama tatu. Ukumbuke nilisema kwamba wachezaji walikuwa first weight kutokana na matokeo ambayo tuliyapata dhidi ya Simba. Tabora sio timu ya kufungwa idadi ile ya magoli. Kwa hiyo kwa leo hii mechi na Namungo wamerecover. Mechi na Azam wamerecover zaidi. Kwa hiyo tunatarajia mechi na Singida tutakwenda kuwa bora kuzidi hapa ambapo tumecheza leo na kwenda kupata pointi tatu kama ambavyo mashabiki zetu walikuwa wanahitaji. Leo mashabiki wamekuja wengi. Tumeenjoy na tumefurahi kuona kwamba tumepata support. Na mimi tutaendelea kupambana kuhamasisha mashabiki zetu waweze kuja uwanjani kuja kuwasupport vijana wetu.
Sawa, kwa hivi kabla kuelekea mchezo huu Christina Mwagala umekuwa na programu nyingi sana na mashabiki, ukaanzisha jogging club. Jogging hii imekusaidia kwa asilimia ngapi mchezo huu na pengine kwa mchezo ijayo unategemea kusaidie kwa asilimia ngapi?
Ujue tunataka tufahamu kitu kimoja. Tabora United ni timu ya Tabora, sio timu ya mtu, sio timu ya Mwagala, sio timu ya Thabiti, sio timu ya nani, sio timu ya nani. Sasa mpira sio tu kukaa ofisini. Mpira lazima tutoke kwa mashabiki. Mashabiki tunatoka vipi? Kwa ajili ya kuja kuwaunganisha mashabiki pamoja na wachezaji, mashabiki pamoja na wachezaji, mashabiki na wachezaji. Kwa hiyo unapotengeneza idea ya kutengeneza jogging, ina maana kwamba tunataka tuipeleke timu kwa mashabiki zetu wajue kabisa kwamba Tabora United ni ya kwetu, sio ya kambini, sio ya ofisini. Tabora ni ya kwetu. Kwa hiyo kama Tabora United ni ya kwetu, lazima tupite mtaani kwa jogging ambayo tumeanzisha Jumamosi iliyopita, na mimi najua kabisa kwamba mwanzo ni mgumu. Mwanzo wa Jumamosi ya juzi ambayo tumefanya jogging, tulikuwa na mwitikio wa wastani. Hatukuwa na ule mwitikio mkubwa sana, ulikuwa mwitikio wa wastani. Lakini ile pia kwetu sisi ni heshima kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya. Lakini pia utambue kwamba kuamka saa 12 ni changamoto. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini Jumamosi ijayo tena tutakuwa na jogging nyingine. Na hii ya safari itakuwa bora sana kwa sababu plani yetu na mkakati wetu ni kwamba tutazunguka katika maeneo ambayo tutaainisha, na baada ya kumaliza hapo tutakwenda kumalizia sokoni. Tutafanya usafi sokoni. Baada ya kufanya usafi sokoni tutakunywa supu, tutakunywa soda, tutakunywa supu, tutakunywa yani supu na chapati, soda na juisi na maji. Tukishamaliza pale kila mmoja anatawanyika kwenda nyumbani kuoga kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake mengine.
Kwa aina ya matokeo haya pengine tutegemee kuwaona kwa mechi ngapi kujinasua huko mliko sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Tuna mechi na mechi tarehe 22.
Michuano ya kombe la Azam Sport tunakuja tunamkaribisha Nyamongo hapa, na baada ya hapo pia tutakuwa na mechi ya ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars ambayo tutacheza tarehe 25. Sasa tunaangalia tarehe 25 tutafute pointi 3 kwa ajili ya kuweza kutoka hapa tulipo. Na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mechi zote bado zipo ndani ya uwezo wetu ambao tuna uwezo wa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ndo duru ya kwanza imeanza na ndo mechi yetu ya kwanza, mechi zinazokuja tutakwenda kufanya vizuri, na ninaamini kabisa kwamba Tabora tutatoka hapa kwenye nafasi tuliyokuwepo na kupanda kwenye nafasi za juu.
Sawa, tuzungumze kidogo namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, pengine kwa upande wako ni umefanikiwa au hujafanikiwa?
Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa maana kwamba kikubwa ambacho tulichokuwa tunakihitaji sisi ni mashabiki kuwa karibu na timu. Sawa? Yaani mashabiki kuwa karibu na timu. Narudia tena, sisi maafisa habari kazi yetu sio kukaa ofisini. Sawa? Tutakaa ofisini kwa muda, lakini lazima tutoke nje kuja kuwakutanisha mashabiki zetu pamoja na wachezaji wetu. Kwa hiyo uwepo wa mashabiki uwanjani ndio ule ambao tunakuja kuwaunganisha mashabiki na wachezaji. Lakini pia tunawaaminisha mashabiki zetu watufahamu kwamba Tabora United ni ya kwao. Sio ya nani, sio ya nani, sio ya nani. Tabora United ni ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tuje tena kusupport Jogging ili siku ya Jumapili tumpige Singida kama ambavyo leo tumefanya katika mchezo wa leo, pamoja na kwamba hatujapata point 3, lakini vijana wetu wamecheza wakijua kabisa kwamba wana deni, mashabiki wapo juu wanawatazama, wamekuja kuangalia. So far ni lazima kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.